Hizi ni nafasi 3,000 ambazo zimeweza kutangazwa na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Polisi, na tangazo hili limeweza kutangazwa tarehe 23 Oktoba 2024. So fuatilia tangazo hili mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuangalia kama una vigezo vya kuweza kuapply kazi hii au la, na ikumbuke kwamba deadline ni tarehe 15 Novemba. So tangazo letu linasema Mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Polisi kupitia kampuni shirika ya ulinzi yaani Ura Security anakaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi kama ifuatavyo. Kuna nafasi 3,000 katika nafasi ya ulinzi. Sifa za mwombaji anasema awe Mtanzania mwenye umri kati ya miaka 18 na 55, awe na elimu kuanzia darasa la 7 na kuendelea, awe ni raia wa Tanzania kwa uthibitisho wa cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha taifa au hati ya kusafiria. Lakini pia awe na uwezo wa kusoma na kuandika na kuongea kwa ufasaha lugha ya Kiswahili. Lakini pia asiwe na tuhuma yoyote mahakamani au kuwahi kuhukumiwa kwa kosa la jinai. Lakini pia awe tayari kufanya kazi sehemu yoyote atakayopangiwa. Lakini pia awe na afya njema, yaani kwenye bracket utimamu wa mwili. Lakini pia sifa nyingine, asiwe na michoro yaani tattoo yoyote katika mwili wake. Kipengele pia sema majukumu ya kazi za walinzi yani security guards. Jukumu la kwanza, kuhakikisha usalama wa watu na mali zilizopo eneo la kazi. Lakini pia kuzuia vitendo vya uhalifu sehemu ya kazi, lakini pia kuzuia wizi na majanga ya moto eneo la kazi, lakini pia kufanya doria eneo atakalopangiwa, lakini pia kusimamia eneo la kupaki magari lililopo eneo la kazi, lakini pia kutoa huduma nzuri kwa wateja eneo la kazi, lakini pia pamoja na majukumu mengine atakayopangiwa na uongozi. Kipengele C, vitu vinavyohitajika kwenye maombi ya kazi. Mwombaji awe na barua ya mkono ya kuomba kazi, yaani barua yako uiandike kwa mkono, usiiandike kwa kuichapa, yaani kuichapa kwenye kompyuta, ila unatakiwa uandike kwa mkono. Lakini pia barua ya utambulisho kutoka serikali za mitaa. Lakini pia kivuli cha kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA, au kitambulisho cha mpiga kura, kwamba aulete kopi ya vitambulisho hivyo. Lakini pia vivuli vya vyeti vya mafunzo ya JKT, JKU, MG na passport size moja iliyopigwa hivi karibuni. Lakini pia wasifu wa mwombaji yani CV na namba ya simu. Lakini pia hati ya tabia njema fingerprint. Lakini pia wadhamini wawili watumishi wa serikali, taasisi inayotambulika au taasisi inayotambulika kisheria. Masharti mengine ya wadhamini, wadhamini wawe na barua ya mkononi ya udhamini, lakini pia barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa na passport size moja, kivuli cha kitambulisho cha taifa yani NIDA, mpiga kura au mpiga kura, lakini pia kivuli cha kitambulisho cha kazi. Masharti ya ajira. Ajira hii ni ya mkataba, yani kwamba ukifanya kazi mkataba wako ukiisha, labda umepewa kazi ya mkataba wa miaka 2, kisha mkataba miwili ukiwaridhisha mabosi, basi wanaweza kukuongeza au mkataba wako unaweza ukawa umeishia hapo. Lakini pia kitu kingine ni utaratibu wa uombaji. Maombi yanaweza kuandikwa kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza na kutumwa kuwasilishwa ofisini kwa anwani ifuatayo. Kaandika Mkurugenzi Mtendaji, Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Polisi, SLP 79429 Dar es Salaam. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 15 Novemba 2024 saa 3:30, saa 9:30 alasiri.
Na wale watakao kuwa wamekidhi vigezo wataitwa kwenye usaili. So hilo ndilo tangazo ambalo limeweza kutolewa na shirika la uzalishaji mali wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kama una vigezo hivyo ambavyo nimeweza kukusomea, basi apply ili uweze kupata nafasi. Karibu tena katika chaneli yetu, mpaka wakati mwingine, asante.